Na miradi ya barabara ambayo imekamilika. Tuna jumla ya miradi 14 ambayo ina urefu jumla wa kilomita 883 ambayo imekamilika kati ya Aprili 2021 hadi sasa, yaani ndani ya kipindi cha awamu ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi hicho kuna miradi iliyokuwa inaendelea lakini imekamilika ndani ya kipindi hicho cha awamu ya sita ambayo inafikia kilomita 883 kama nilivyosema, na gharama yake ni trilioni 1.37. Miradi hiyo ambayo imekamilika kipindi hiki iliyokuwa inaendelea, na tunaishukuru serikali sisi kama wakala kupitia kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa fedha kulipa hii miradi ili ikamilike. Otherwise miradi pia inaweza isikamilike kama hujalipa, mkandarasi atasimama. Lakini tunashukuru kwamba imepewa kipaumbele sana miundombinu hii, fedha zimekuwa zinatolewa na ndio maana ndani ya muda mfupi ikawa imekamilika kwa sababu malipo yanafanyika. Njia nne Dar Morogoro imefikia wapi? Kama nilivyokuwa nimesema awali pale kwenye ile EPC plus financing, ile nayo tuliitangaza, wako ambao wamejitokeza kwamba wako tayari kujenga kutoka Kibaha hadi Chalinze hadi Morogoro. Kwa hiyo ni process inaendelea, na tunaona kwa idadi ya magari pale, basi tunaweza hata tukatumia hii nyingine ya PPP, nayo tumeweka transaction advisor anafanya study ndani ya miezi mitatu atatupa jibu, alafu nayo tunaweza tukaitangaza ili tutumie utaratibu wa public private partnership. Lakini pia maeneo ambayo yana ajali nyingi, tunachokifanya kama sehemu ambazo zina milima tunatanua kuongeza barabara nyingine au lane nyingine. Kwa mfano kule Mbeya kumekuwa kuna ajali sana eneo moja linaitwa Inyala. Sasa hivi tunajenga barabara nyingine upande mmoja tunaongeza barabara nyingine ili angalau yale magari mengine yanayotembea taratibu malori yawe yanapata sehemu ya relief. Ni sehemu hizo zenye milima milima. Sehemu nyingi sana utaona kwamba tumeweka hizo climbing lanes ambazo zinasaidia kupunguza ajali. Lakini pia swala la madereva nao tunaomba wenzetu waandishi wa habari, nyinyi mna nafasi kubwa ya kutoa elimu kwa jamii. Kuna magari ambayo tunasema not roadworthy, halitakiwi kutembea barabarani. Lakini kuna watu anaamua gari halina brake, anasema liende. Hata ujenge barabara pana namna gani, kama gari likiwa limeshapoteza brake na liko speed, hata dereva yule hawezi kulicontrol, ataweza kwenda kugonga hata wengine, hata kama ni barabara pana sana. Kwa hiyo haya magari mabovu yanatembea barabarani, au mwenye mali anaona kabisa ili gari halina brake na nini, anasema nenda tu, jitahidi tu dereva, utaenda nalo. Sasa swala nalo la hivi vyombo ya viende pamoja, swala la barabara na swala la vile vyombo vinavyotumia barabara.